Wagwan good people, they call me Gyalchal representative, aka the Manchester United representative Qtee. Na niko na wenda wazimu wangapi? Oh, wawili. Mmoja ako na dredi, mwingine anajiita mrasta na hana dredi.
You don't have it ready to be Rasta.
You just had to pull that. Dredi ziko?
Inside.
Oh, sorry basi.
Dread to be Rasta, you understand?
Zako zinagrow pole pole.
Zina grow tu mdagi mdagi.
Introduction, introduction.
Call me Uncle Bensu. Yeah man. First Afsal mwenyewe. Yeah man. Street yani Street King. Mbovula, Baba Boys, Kibenje. Zote ni za mine.
Hapo sawa. Mwesao moja.
Baba ya watoto wengi.
Suda.
Suda mwenyewe.
Eh, mazee.
I go by the name DJ Ronixx the Don himself.
Father of two.
Of course.
Wale tunajua.
Tutupe AKA zote, AKA father of two, AKA the Don, nini, AKA mbebaji.
Mimi sina mingi. Oh, mbebaji. Songa nayo. Sister shine.
Unasumbua watu.
Shine sister.
Unasumbua watu tao.
Hmm?
But anyways, hii kikao si yangu. Hii kikao ni ya Georgina Njogu. Hii meeting tumeitwa last week, sijui Bensu alikuwa wapi last week, sijui busy kitu gani.
You know I'm a busy person.
Hiyo kwanza tutaiongelelea hapa.
Actually, I have a flight, eh?
The truth, these people.
Yeah, I have a flight at in the next 30 minutes, 2 hours. That's 2 hours, 30 minutes. I have a flight.
Ah, so wako na shida ya time. Kukeep time, wako na watch lakini kukeep time. We'll talk about that. But anyway, let me throw it to Georgina Njogu atupeleke na rada, atuambie mbona ametuita kwa kikao. Atupeleke na rada. Sister, back to you in studio.
Hi guys.
Iwoza.
Hi.
So, first question, how long have you guys been working together now?
Working.
Okay.
Like on air?
On air.
Oh, on air.
Yes, on air.
I go first. I joined WaksTikiTaka May katikati, but nilipata hao wakiendelea. Yeah, but since May now we are in August. Ni May, June, July, August. Those are like 4 months. Yeah, so far so good mazee, na appreciate sana walini welcome on board. Kuwork na hawa watu si rahisi, but God amekuwa faithful yani.
Huyu ameanza speeches mapema.
Amenipea grace.
Huyu ni nani? Amepatia grace ya kudeal.
Did you think like before you'll be on WaksTikiTaka? Uliwahi envision?
You see, actually me, I never went to school for radio. Radio just came. I mainly joined Citizen 2013 as a camera guy. So I joined later, nikagundua kumbe naweza fanya radio, nikaingia Hot 96, nikapiga for 4 years plus. And then now I didn't know naweza join sasa the biggest radio station, radio number 1 yani.
Ay, ay, ay.
So tuseme tu ni journey tu yenye Almighty amekuwa tu ndani tu yani.
Ay. Ai.
So I can't say ati I had planned to join WaksTikiTaka. Ni favor tu ilikam, kuna mse alikuwa hapo akapata job ingine, job poa, job better, akaenda na mimi nikakam nikajoin hiyo position better job, una get eh?
Favor God.
Yeah man.
Green pastures for everyone.
Nakupata.
Una get? Yeah, justice for everyone. Yeah man.
Kai.
So I think mi nimekuwa nikikam for on and off, on and off as a guest DJ from around 2022.
Yeah, I think 2022.
Yes. Nimekuwa on and off, on and off. Ndio imekuwa official this year. Na tuna believe hiyo ni Most High amecheza kama yeye.
What's the highlight of those few months yenye mmefanya kazi pamoja, like a win for the three of you? Ni gani mnaweza sema ni highlight yenu?
I think kublend, you know, the hardest thing on air ni kublend. Wait, wait, wait. Wacha niwaambie. Yani chemistry kuingiana na msee, it's a lot of work. You have to put in the work, the energy, physically, mentally, emotionally, you have to invest. Financially, hao watu wanataka kunimaliza. Financially, ati lunch kila siku. But seriously guys, chemistry inatakigi a lot of work. You have to put in a lot of effort. But I think for Bensu hatujai ati we are not strangers. We've met huku nje, amekuwa akikuja, oh ni aje unaweza come function yangu reggae fulani wapi. Tumekuwa tukipatana patana na Bensu and I never really really thought tutawahi kuwa kwa show na Bensu. But funniest thing, I thought about Bensu. Then I thought about Bensu. Then I told someone about it and then they were like, Z.
And I was like, I think mi na Bensu tunaweza kuwa. But hiyo story ikadai tu na tukamaliza hiyo story na tukamaliza. But I was like, if I ever work with someone from Royal Media Services, it has to be. I don't know why. I think God ukuonyesha tu vitu, but I was like, if it has to be from Royal Media Services, it was Bensu. Na nikaachia God, nikaambia God, cheza kama wewe, because you also need to work with people you like. Najua watu wanasemanga like hatu need kulikiana, tufanye job tuende home, lakini for me, mi lazima ni work tu na mtu mwenye na like. Na feelingi hiyo ndo kitu imetupatia environment fiti. Like, I like Bensu, I like Ronixx the Don, nilikuwa namjua before, tumefanya naye 1 2 1 2 before. So highlight yangu ni ati tuliweza kublend haraka. It wasn't easy at first, of course. Suda akikam, of course ako radio number one kidogo kidogo nini, but week 2, week 3 alikuwa sha catch up. Ronixx of course pia kwa mic kitambo alikuwa anaogopa, but pia yeye nikamwambia, buda, hapa tuko mbogi and we have to do it. So hiyo chemistry tuko sawa, tugonyere.
With Qtee, chemistry ni on air lazima msound
In sync.
In sync sana, unaget, na lazima ukue, yani wewe ni mtu mfast sana, na napenda the fact that Qtee is a sharp mind. Kuna kitu tu atasema, okay, most of them maybe utaweza pata kuna zile in-house jokes zetu zenye labda msikilizaji hawezi relate nazo, but some weird way enough unapata kuna vile tumezi blend in mpaka zimeenda zime flow and then audience imeweza kupata and all that.
Zimeflow.
Na pia I think pia highlight yangu ni yangu personally, I think vile nilikam nilipata Radio Citizen wako na like machine zenye nilikuwa nimezoea, hata si machine, tuziite apps ama tuziite nini?
Oh, nimejua.
Yes, it's a system.
Hizo vitu za system. Oh, system.
System. Unaget system ya Radio Citizen ni difference na radio na kwenye nilikuwa Hot 96. So ilikuwa inanikula kichwa manze, saa ingine nina kupiga picha ndio nikumbuke nini ilifanyika hapa, manake ile ina operate ni kama upatiwe gari automatic alafu kuje manual na ujazoea, una get. So I think for me highlight ni hiyo, and then maybe ni ile ingine yenye tuliwin, kulikuwa na Safaricom event fulani, tukaenda jo, Qtee akaenda akawakilisha, tukapiga radio station zote yani,
I know. Ah, hiyo ilikuwa moto. We worked as a team. Eh?
Sister akaendesha mpaka mkokoteni.
Tukapiga radio station zote huko nje.
Sisi akaendesha mkokoteni.
But I liked how we worked as a team because that was our first test. Ronixx ali come through. Bensu aka come through kivyake, na mi sasa nikafanya, okay, part yangu nakuwaga kuchocha na kushout na nini, but you guys really, actually that was really awesome yani.
Stand out yani in the whole country yani as the team, as the WaksTikiTaka team that tumebeba siku and all that.
That, yes, that stood out.
I felt so happy because we won as a team, kila mtu aliplay part yake. I think that one for me was a big highlight, by the way. So guys, kudos.
Ah, hapo sawa kabisa. Umenikumbusha, hata sikuwa nakumbuka hiyo, but yeah, chemistry noma.
Yako Ronixx, hauongei.
Wacha niwaambie.
I know.
Unaona mi enjoy every moment tukiwa pale tunapiga banta. Lakini hakuna highlight na bitigi ile ya pale lunch.
We, mambo huchemuka.
Yeah, you see, yeah.
Unakula mpaka unakula.
You see, for us to be ile kitu yenye wasi wengi wafanyagi, unapataga, I think Qtee alikuwa amemention like tufanye show tuende, una get. So unapata si tukienda huko nje tunaweza hata tukitoka hapa maybe tuende lunch ama tupatane over the weekend, kama msee ako na event yake, uko na show yako ya reggae, ni kuja hapo tu, yani tu blend in, unaweza pata hata topic ya kesho tutaitoa hapo, una get.
Yes, true that.
So I think hiyo highlight yake ya lunch pia ina make sense juu bado ina make bond yetu inakuwa stronger.
Ina make sense. Inafanyaga bond inakuwa tight. Ah, wase
Na unapata hata mabibi zetu sasa wanaanza story mingi, wanasema, na huyu Qtee mnashinda naye sana, unaona eh? But all in all ni mboka tu.
Ni mboka, by the way, the best kabisa.
Umenipeleka kwa the next question I wanted to ask. The secret behind your successful relationship on air and the friendship off air. Like kuna siri ingine apart from kushinda pamoja, is there any other secret ili muweze ku blend? Mmeshinda mkisema blending, blending.
Ukihang out na msee, utaweza kumlearn, utaweza kumsoma, utaweza kumaliza sentence zake. Like there's just a way when you hang out with someone and spend time with them, you get to know them on air and off air. I'm able to know Bensu on air. Najua zile vitu zinamuirritate. Na nakwambia Bensu, unajuanga tu ukiwa on air, nakwanga nimeshikilia tu hivi. Najua huyu anasemanga tu anything. Na kama saizi tumeanza hii show hapa, ashasema already kitu. Niko tu zile za by the way. Yani Bensu tumaliza. So lazima ujue huyu msee On air and off air so that you're able to know where not to step on. Alafu kuna zile vitu zenye najuaga Bensu is so good at, na hata nikuwe nimekuwa on radio ati for how long, kuna kitu yenye Bensu anaweza do siwezi do. Kuna kitu yenye Ronixx atakama fanye na tunajua kabisa hiyo ni sekta ya Ronixx. Yani inakuwaga ni teamwork, huwezi win peke yako. So unajuanga Bensu hapa ako fiti, lazima nimwachie shine. Unajua on air inaletaga shida juu most times watu utakaga kushine, unataka ku outshine kila mtu kwa hiyo sekta yenye mko. But the best part I think with this team is that I know Bensu, najua rada yake, nimesoma Ronixx, najua rada yake, so najuanga Ronixx lazima nimwambie, "Hey, Ronixx the Don, na unasemaje?" Like lazima una get. So you need to learn these guys off air and on air. That is the only secret about it. Hakuna any other way on air, by the way. You have to.
Actually, hii yetu it's kinda, hii ni kama relationship.
Akia nani?
Unaget? Mimi for example naweza enda najipataga naambia Qtee vitu mob, ni kama si ati namwambia juu ni dem yangu ama na kuupdate na pia unani update vitu zingine juu mimi ni chali yako. It's because kuna relationship tuko nayo design.
Yeah.
Mi naweza enda out leo niende reggae, nirudi kama nimechelewa home sana, nikwambie Qtee, we jo, mi ujue kesho we ndio unafanya hour top, naweza chelewa juu nalala kidogo, unaona? So basically I think tunashare vitu mob sana.
Yeah.
Unapata over the weekend maybe nimeenda place, nimeenda lazima nikuambie niko place fulani, naambia Ronixx, ananiambia anacheza wapi, vitu kama hizo, una get?
True that.
So unapata we are more of a family than workmates.
Yeah.
Workmates, yeah.
Yeah.
True that. I believe hiyo connection ina come tu na hizo times zenye si tuna spend pamoja.
Yeah.
Juu bila hiyo ku take time ku get kujua msee, hatuwezi sync juu saa it takes a lot ku get kujua msee.
Yeah, it does.
Yeah.
True that.
Tumeongea about highlights.
Yeah.
What would you guys consider was like maybe a low moment ama moment yenye mlifeel hapa hatujafanya our best but we can improve?
And I think tukianza, unajua tukianza, unajua it was a bit tough because now I'm trying to learn Bensu venye hufanya show. Yes, Bensu alikuwa 96 anafanya show na alikuwa anafanya a great job. But now amekam kwa space enye bado pia yeye hajazoea. Una get? So sometimes people make, let me call them stupid comments. Unajua mtu anaweza kama make comment, umwangalie tu zile za we ungelijua, una get? Like people make comments. Sometimes tunasemaga usiache comments ziget to your head, but sometimes mtu anaweza make comment ukwe zile za you don't know how much work it takes for that. So tukianza there was a bit of I have to learn Bensu not to step on him, he has to learn me not to step on my toes and all that. So naweza sema hiyo the first week was a bit, honestly it was really hard. I knew we would kick off because we are friends, but wiki ya kwanza nayo ilikuwa ngumu, na I think that's normal.
Ilikuwa mlima.
Ilikuwa mulima juu pia nilikuwa nataka, najua Bensu ako na nataka kumtoa penye yako, nataka kumuonyesha cheki brother, hapa inakuaga hivi, hii uwanja ni yetu sisi wote. Sitaki pia kuwa pale ati wewe ndo una lead, wewe ndo kierere, wewe ndo uko hapo. So najaribu kuambia Bensu cheki, come, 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 come tufanye hii kitu. I think that was a bit hard for us when we were starting.
Yeah. I think also a bit hard for me is because I was used to the drive show, and drive show siwezi sema ni watershed hours on radio, but basically I think drive inakuwaga flexible sana, unaweza pita na vitu mob sana on air compared to mid morning when now sheria iko hard sana on me, of which nilikuwa nimezoea pale sasa hot top unaweza roroa sasa, unaget?
Yeah. Yeah.
And then ukikuja sasa radio number 1 unapata lazima ufinye breaks kidogo. So I think kwa hiyo transition pia haikuwa rahisi sana, but yeah, we've managed.
And I also think Swahili radio and English radio ni vitu mbili tofauti.
Yeah, unaget vitu mbili tofauti.
Very different, yeah?
Yeah, so unapata sasa pale kizungu pia ilikuwa ni mingi nini nini. Sasa tena umekuja hii mtaa ingine sasa nayo ni Kiswahili sanifu.
Sheng Nation.
Kwanza nakumbuka Qtee siku ya kwanza alinifundisha sasa our top. Our top unafaa useme radio number 1.
Yeah, man.
Sauti zinazoaminika na kuheshimika katika utangazaji nchini Kenya. My goodness. Nikashindwa sasa, ni kwanza niliandika.
By the way, ulikuwaga umeandika.
But then my first week I used to use my phone and then karibu sana radio number 1. Hapa ndio sauti zinazoaminika. But now you see now with time of course una have to kublend in na unazoea tu. Pale ingine ilikuwa tu ya huko bana ni kizungu mingi tukienda. Huku lazima ufuate sheria mingi, vitu kama hizo.
Ukweli.
Yeah, so I think pia hiyo it was a bit hard for me, but vile after some time nili blend in.
Ulizoea.
Yeah, sure.
Na Mi basi nilikuwa na kazi. Mi nimekuja kwa radio na sijui kuongea kwa mic. Najua tu kuchezea watu muziki. Alafu Georgina anakuja na simu. Ronixx, siku yako kwanza sijui nini.
Anapenda kufanya hivyo.
We?
Ati nani? So atakurekodi kitu, nataka
Na hujui nini unaulizwa lakini ushaanza.
Yeah.
Hizo moments zilikuwa zinanipea pressure kidogo. Juu sasa sijui na expect nini. Na ukienda kuuliza, leo hakuna.
Ile siku umekuja umejipanga.
Lakini bado atakuja siku yenye sasa wewe huna idea, hujajipanga anything. Ndio anakuuliza something, inaweza kuwa personal, inaweza kuwa something about the show.
Yeah.
Na juu ni ambush, lazima ujibu tu.
Yeah.
Sasa unapata unasema the first thing that comes out of your head, and that has to be the truth.
Yeah.
Yeah, true.
Will you change anything?
No.
Hapana, iko sawa.
Will you
Mimi mbele iko sawa.
I don't think I would change anything. Yeah. The only thing I would change maybe ni tuongeze tu 1 hour.
Me, I think maybe.
See, that's
No, I know what Bensu would.
you know who to address?
No, I know what Bensu would love to be changed. Watershed hours. Umse. By the way, acha nikwambie Bensu ni mfunny. Like I didn't know that part of Bensu. I've always known Bensu, tunapitana naye huku tunagoteana sisi ni mabeshte. But Bensu is really, really funny. Like unaweza kuna time tunapigaga show tunacheka 3 hours. Like
Nikuchekeshe saizi.
but I'm always scared about Kenya tena kusema, but siku hizi napenda vile like amejua ku inaitwaje? Kufilter. Anasema inside joke, asaizi asemi direct. Wewe utatuweka kwa huyu atatuweka kwa ngori by the way. Baba Zenga, huyu atatuweka kwa shida, but so far so good. Me,
Yeah.
Starting with Ronixx, because he's the most quiet.
Yeah.
yeah, he is.
Ronixx is a DJ. He only uses his hands to work.
His fingers.
And his fingers.
Hapa hii kitu bro.
Fingering the machines. My lord.
You see what I'm saying? My Lord.
Starting with you, Ronixx. Yes. What's the most annoying thing about your co-host? Fungua roho.
I saw this coming. Ah, sema, you have to.
I'm trying to think of something yenye imeniannoy.
Yeah.
Ah, wacha nianze, wacha niwafungulie hii floor. Wanaogopa. Mimi siogopi, kwani mtanifanyia?
Wewe unaogopa?
Ni kitu yenye sipendi na hawa ni kuchelewa.
Ah, ndio nilikuwa, yes, amejua hiyo ndio naenda kusema. These guys tutabonga tuseme aki wa odau tufike tu 9. I say like no.
Unajua acha nijitetee. Unajua hiyo time
Hiyo ni kitu ingine namba 2, anapenda kuniinterrupt.
na
Umse agojagi ni land. He's always interrupting me when I'm saying something. Ndio huyo asha, unaona?
juu unasema tunachelewa na sisi najitetea.
Why you interrupt? Kwa nini unanikata? Sija land. Sija land.
Can I have a right of reply? Wewe unasema tunachelewa na tulikuwa unajua sasa hatuchelewi juu. Hiyo time tulikuwa tunafungiwa barabara juu ya maandamano.
It's a lie. Guys, I think, but it's, I think it's a guy's thing or I don't know. Unajua madem tunapenda kupanga panga vitu. So me will always find me, but pia mi inanisaidia juu mi huamka mapema. But I know it's a challenge, but ni kuiweka tu kwa mind. Mi hakuna day 9 itainipata niko nje ya gate.
Hata mimi
Lies. But the most annoying thing with these two people, time, oh my lord, tunasema kesho tufike ni 9 tufanye 1 2 1 2 1 2. So Bensu anangoja time 10 imefika, vitu zenye alikuwa niulize 9:30 ndio anaanza kuniuliza sasa, and I'm like namwangalia zile za bro, usinisumbue. Na sijaimwambia hivyo, but nasikiaga kumpiga. Na wachage ungojange ni land. Wacha kuniinterrupt.
nilikuwa nakujibu. Si ni maandamano.
Ungojage. Hii ni mpaka sasa tunajibu question ya Georgina, the most annoying thing about this guy. Achagi ni land. Wacha tukujie huyu.
Mimi hata sina mambo. Sijakosea mtu.
Ati hajakosea mtu huyu. Acha niachane na yeye. Wacha tu unaona huyu msee tumepewa briefing na Georgina nini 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 nini.
Mwambie si.
So Georgina is there, he's supposed to ask, he's not asking Georgina. So nataka mimi nimuulize. Namwambia si Georgina aliko hapa. Mbona kuuliza Georgina, usiniulize kitu, enda ulize Georgina. Uko unauliza Georgina vitu, mimi usiniulize.
Hakuna kitu, hiyo hapo kuna kitu mbaya.
Kwani unaogopa jina? Ameuliza most annoying.
Hapana.
I find it annoying. I'm just saying.
I will always ask you, trust you me.
Kai.
Then
Ah,
Okay, unajua kuna ile mtu anataka
Yeah.
sitaki.
kusikia view ya huyu.
Nini?
Okay, huyu kuna Kenya amesema, wewe umeichukua aje? Nataka ku understand hizo points mbili. Una understand?
Okay, sawa Ronixx, pole basi. Nilikuwa uko unaniuliza basi pole.
I think the most annoying thing about Qtee,
I'm sorry.
Okay, us men, we always be men. Okay, tuseme tu, una get?
Tuseme tu, sema ukweli, bro.
Ile kitu yenye unibo, Qtee upanga vitu zake sana.
I know. Ukweli, ukweli.
Sasa tuko saa 4, ashaanza kupanga vile saa 6 itakuwa, ati unajua saa 6 apange hizo hour top.
Venye saa zile itakuwa.
Nimwambia si ungoje saa 6.
Mimi nakuaga hivyo, namwambia hujaweka, hujafanya, hujapanga,
Unaget? Hujaweka, hujaweka, hujapanga. Namwambia sasa hii ni saa 5. Hiyo kitu ni ya saa 6. Wewe unaniharakisha nini? Unaget?
Alafu maboy tu ukaa.
Eh?
Like Bensu kwa kina haraka.
Ikifika 12 ndio hey my lord.
Kwanza saizi ametoka kunifanyia hiyo kitu.
Eh? Ah, nilikuwa nataka kupanga set.
Hakupanga, alafu akaniambia akikuja and I'm like, bro, you should have packed.
Ungepanga mapema.
But enyewe si unajua si madem tunapenda kupanga sana, like tunapenda kupanga.
Eh.
We just love planning.
Ya Roro mi hata hakuna kitu nikasirisha naye.
Hakuna sema.
Hakuna.
Ah, uli
Mimi hata mimi sina.
Yeah, hata Roro kuna kitu mimi ukasirisha naye.
ati hakuna kitu yenye ukasirisha Roro na That's
Eh.
Lakini wacha
a lie.
Wewe ndio utukasirisha. Wewe
niwaambie ukweli.
That's a lie. Sema ukweli,
eh.
Bensu ananikasirishanga.
Roro.
Kwa nini?
Sema.
Kama hii dunia kuna mtu muongo.
Sasa umesema ukweli. Asante.
Uongo.
Mseme, mseme.
Eh.
Bensu mimi amekuwa akikuja show zangu na kusema
Eh. Eh.
Toka tuanze May show.
kutoka Mei.
Bro, Friday nilikam.
Amekuja mbili. Hiyo ilikuwa ya pili.
Ah, Friday, hiyo ni after how long?
Eh? Ni kwa sababu show zangu na za Ronixx ziugongana.
After how long? No.
Sunday akiwa na show na kuaga job. Unajua pia umesahau kuambia wase bado mi
Kirerembe.
Na saa tu.
weekend niko job. Sasa saa to most of the time utapata hiyo ndio siku yenye sasa SYB anataka kupelekwa mahali nini?
Kirerembe. SYB. Ah. Sasa kwa nini basi wewe promise?
Eh?
Kwa nini una promisigi?
Unajua unataka unajua mi in future nitakuwa mwanasiasa. Unajua?
Bensu, bedhe Bensu yeye ni maliza tu yani.
Yeah, lakini mi hujaribu sana. Hata last week I went, by the way.
Keep time.
Nilienda na sasa na sikukaa sana juu pia kulikuwa na situation fulani hapo. Kenya tulikuwa tunatumia hakuwa anauza huko. Sasa
Ilikuwa, lakini ilikuwa baridi. Na huko pia kulikuwa na baridi.
Lakini pia nyinyi ni derailers. You guys derail me. Do you know I have a job in the afternoon? So these guys are always dragging me until 7 p.m. ama 5 p.m. Na wataki kuelewa niko na kazi.
Tunakuwa tukipanga shows and all that.
Ni sawa kupanga show, but you need to let me be, okay guys? Let me be. Let me be.
Okay.
What do you love most about each other? Tuanze sasa na wewe.
I think Qtee, the most thing I love about her is that she's a timekeeper.
Tuanze na Ben. Aww.
Atafika show mapema, atafika hiyo 9:30.
Aww.
Na pia I think anapenda space yake sana.
Sana.
Hapendi kukanyagwa kanyagwa vidole.
Hakuna mtu anapenda.
Which si kitu mbaya.
Get out.
Na pia get out. I think number three, Qtee is a friendly soul. I think mkikosana na Qtee ni wewe umemkosea sana sana. So I think receive your flowers, by the way.
Oh. Oh.
You have a good heart, by the way.
Yeah.
Thank you.
She's kama jana, by the way, amedrive peke yake for almost a whole day akienda event ya best yetu and all that. Na ni event yenye si watu wengi, by the way, hata wa job walienda, una get?
Ni ukweli, yeah.
So uko na special place for special people, of which I appreciate about you.
I'll go to heaven.
So you will go to heaven.
Oh, Bensu.
Sawa. Ronixx, the only thing I love about you is that
Is there nothing?
you know how to play music.
Guy. Aki.
Lakini mimi nilikuwa najua wewe huwezi kuwa na kitu unajua unaweza kuwa unanipendea.
Sasa si nimesema moja hiyo ya kucheza muziki.
Huyu jamaa alikuja siku ya kwanza, ashanipea jina.
Manywele.
Who even does that?
Manywele.
Kijana Manuel. But,
Lakini imekuwa best.
Imekuwa best. Acha niseme what I love most about Bensu, aki Bensu ako na roho safi. Guy, roho yake ni ya white, si ya black kama watu wengine najua. But Bensu has a clean heart. And then Bensu in studio you'll always find ameniekea headphones, nasikiaga poa kutreat your car princess. Ameniekea headphones, amenivalisha headphones, sijui amefanya nini. Yaani hatakagi kuona like Bensu hataki kuona nikiteseka. Like he's always doing things for me. Hiyo kitu by the way mpaka leo nilimwambia, aki Bensu unanipenda. Like unanipenda. He's always sorting me out. Hata saa hizi tukiset up mic, yeye ndo ameni set up mic, like hataki ku like ananitreatingi ka baby girl.
You know, wewe ni baby girl, so unapenda kama
I appreciate that he respects women. Acheni niwaambie kitu moja, these two men, they respect women. And the reason why I'm saying that, sometimes when men don't respect women, utapata opinion yako, they will never let you be.
Wanataka tu kuku, like, hawa se wanifinyagi, like they just let me be. Kama niko na mood swings zangu, leo nimekuja niko na mood swings, wananiachaga tu, wananiangalia.
Niambia ukae pale.
And okay, pale kwa ile kona. Like, I love the way you guys understand me. Like, mnajua enyewe saa zingine huwa zinalipuka na ni tu zile vitu za madem zinasumbua sumbua. Sometimes tuko too happy, tuko too sawa, lakini wanapenda kunitoanisha. Guy, se watanimaliza.
Hiyo nayo sasa. Sasa wewe si ndio mother hen. Unajuanga?
Watanimaliza. They will finish me. But I just love spending time with these two people because Bensu anafanyaga tu nicheke hata kaa niko na stress. Mazee nimechemshwa, mtu amenichemsha, amenichemsha, nimepanda kwa roof. Bensu ataanza kuja aseme, "Guys, guys." Like atanituliza tu. Ronixx, what I love about Ronixx, Ronixx anajua kenye anadu. Anajua job yake. Like, Ronixx knows what he's doing.
Si unasikia nimesema hiyo?
With many DJs, DJs wanajifanyaga kujua, wanajua, but hawajui. So with Ronixx, he'll always surprise you. You know, a DJ, ukilearn playlist ya DJ, then ajui kenye anafanya. Hatufai kulearn playlist ya DJ. So Ronixx will always surprise you. Sometimes I'm just always like, wa, wa, like wa. Hata nikienda kwa club, nikienda wapi, nikifanya nini, and I'm always telling him, aze, take your flowers, you're a good DJ, ye research. Alafu nikimpatia ngoma za artist ataenda asikize, anitolee zile parts. I don't even need to tell him, like atajua venye atafilter. He knows what he's doing. I think Ronixx is very, very intelligent, but sijui kaa ni kujua ako anajua, alikuwa anaogopa mic sana ama nini, but Ronixx ni hapa sharpness pia very, very bright.
Ma DJ wengi wako hivyo.
If you sit down with him, usikie hata vitu zenye anaongea nini kwa show. So kwa show lazima tulimwacha akaingia ndani juu alikuwa anaogopa mic. So ukisikiza Ronixx vizuri utasikia vitu zenye anasema. Very intelligent, but I think most people don't know that about him because he's always quiet. So lazima tumfinye ndio anatoa hiyo nini. And then Ronixx is just a nice guy. He's just Ronixx tu ni chali tu mpoa. Yani roho safi. Watu ni watu.
Wewe unapenda nini kunihusu wewe?
Uongo.
Hiyo ndio utamu.
Yaani
Hiyo ndio utamu.
By the way, unajua Bensu anakwambia kitu, wewe unajua umedanganywa, but you go home happy. Juu ya it doesn't even make sense. Why are you going home happy?
Watu wasikie poa bana.
Ya Mungu. Sasa hiyo tu moja unapenda ku
Lakini huyu jamaa ni full entertainment.
Unapenda tu uongo yangu.
I know, he's such a vibe. By the way, he's such a vibe.
Mzee guys, mazee, mazee na
Sidhani kuna place tume hang out outside even the show.
Ehe.
appreciate mazee, yani na appreciate sana man.
Aki tunakupenda Bensu, yani tu mimi nawapenda for free.
Hii story ni yangu ama ni yako?
Ehe, tuendelee.
I'm saying vibe yenye inakuwaga outside the show. Bensu, wewe una kiligi, mimi sitakudanganya.
Amazing sana.
Tuko na huko hivyo maybe ni ka lunch utapata hatuna kitu, lakini juu tuko na Bensu hatuwezi kwama.
Unajua tuko on.
Tuko on mbaya.
Sisi mnajua manzi yangu ako na do.
Of course.
Aya, my Lord. Nimewambia huyu anaga breaks. Ngoja, umenikumbusha kitu kingine about Bensu. Bensu, kitu moja na appreciate na wewe and I love about you, you know how to sort your things out. Like unajuanga kujisort. Yani ati ngori itoke sijui wapi and then you know how to get shows. Mazee, connections za huyu msee Nairobi. Huyu msee ako na connections zingine. Yani saa zingine anapigia simu namuuliza, "Guy, unajuana na huyu msee?" Like huyu msee anakupigia simu and then he's just there like, tunafanyaga.
Nitamuongelesha baadaye.
So I love the way Bensu ufanya shows. Like kama una follow Bensu on his social medias, utapata amepanga hii show, akona show LD, akona show wapi, akona show wapi. That is something that most people, mi hata mi mwenyewe, mi sina hizo show mingi. So I appreciate that about you, your connections and you share. I love the way you share. Like Bensu ye share, he's not selfish at all. Ako tu zile za, we hii kitu tukuleni pamoja. Pia napenda vile si usupportiana mashow.
Sasa ujue sikuwa nimemaliza kusema vitu napenda.
Yeah. Yeah.
Ya huyo ndio nilikuwa nimemaliza.
Gatho.
Sikuwa nimekuja yako.
Sasa huyu ni mkwaye. Oh.
Mkaniruka.
Acha nikae fiti. Let me sit.
Sawa.
So I think people don't know that when you're a good listener. Aside from kukua wewe sasa wewe ni ule dem mauru. Wrong rende. Kichwa ngumu yani
Wrong red.
Chana mrasta anasumbua.
huyu kama mjuani wewe msalimie tu na uende.
Akioni.
Lakini ni poa, mubambika sana that nikiona challenge hata kama sasa hiyo ya Georgina kuniambia kitu, nataka sasa tena wewe pia uniambie. Saa zingine nafanyanga hivyo Bensu, lakini Bensu ni nani?
Haezi kushow ene.
Phantom bro.
Bensu anakuambia hata mimi sijaelewa amesema.
Bana mbwa. Mimi kinasemaga hivyo.
Sasa mimi ndio nikuinterpretie.
Mimi kinasemaga hivyo hata mimi sijaelewa.
But inakuwaga poa kukuwa na msee mnaweza ongelesha.
Aside from hata job and the likes, life inataka pia ukuwe na watu unaweza kuwa vocal now. Juu mtu kaa mimi mwenye mimi ni silent, with all honesty, mi ni ngumu sana upate na open ya up msee ama naenda kuuliza msee na kitu kaa ikikuwa penia unafaa kudu nini.
Kufunguka, by the way too.
Me growing up, my dad wasn't around. Not dead, but around. Mi sija grow up nikijua ati niko na watu naweza uliza kitu inani challenge. Most of the things huwezi uliza mokoro wako, zingine ni unaanza kufeel off kidogo. So mi nimegrow nikijua nikaende kaende, whatever comes comes. So then here I am joining a family where mtu anakuuliza, "Bro, uko poa?" Hiyo si swali nimezoea kuulizwa.
Oh.
Gusa.
Oh. Ai, ai, ai.
Yeah, lakini imekuwa best.
Yeah.
Leo ndakubuyia kikombe leo.
Leo tutakubuyia kitu poa.
Si ndio?
Tutakubuyia switi.
Hata mimi.
But you guys are also present dads, by the way. Unajua umefunguka, umefungukia Georgina, nimeona tu Georgina akismile juu ya hiyo content, but you guys are so present as dads. I forgot to say that Dad of the Year awards goes to you too, yani. Unajua.
Appreciate it.
As we are nearing to wind up, what does the future for WaksTikiTaka look like with the three of you?
Yeah.
What's the plan?
Shiny.
What does it look like?
It's too bright, I can't see through.
Ooh.
Wow. Mwambie msichana kwamba muintelligent ama muintelligent. Sikia venye anaongea.
Okay, me, I think mu try to get the best out of everything I do. Mu try ku give my all, no matter the challenges. Kuwa hapo 100%. So life imenifunza that as long as you're doing everything you can, si rahisi sana ufail.
Wow. Wisdom. Wisdom. Suda.
Hey, maze.
Yaani nilikuwa umeingia deep into.
Hey, you are deep in thoughts, maze. Me, I think WaksTikiTaka, hata me, I believe we have a bright future ahead, because we've brought something that has never happened before in the history of radio.
Yeah.
Yeah.
There has never been a reggae show mid-morning.
Yeah.
Una get? And the fact that it has numbers to tell you something.
Yeah.
Una get? I appreciate the fact that WaksTikiTaka ishapendwa yenyewe tu. Una get? It's not something that we are struggling to sell out there to our TA. It's something that it's already accepted in the market. So I believe even in the future, going forward, and I believe we still hold a very big, big. That's why umesikia nikisema tuongezwe 1 hour. I hope Fred Afune ataona hii interview. But again, I believe that we belong there. That's our space. Hata naomba mazee tusizeeke sana tufutwe kazi. But I believe that WaksTikiTaka is big and we are ready to explore maze. Tumali tutatupeleka si tuko too ready.
Easy.
Na hatuondoke anytime soon.
True that, eh? Napenda vile tu the bar has been set too high. The bar is already up and the only way up is just up and up. Yani hatuna choice. Like saizi bar iko huko juu. Like unaget, wanasemaga sky is the limit, unaget, but I think sisi hatuna limit. Mahali imefika hatuna limit. We can only go higher and higher. And I think when you're talking about future ya WaksTikiTaka, naona tukifanya vitu mob outside. Like outside ma on ground mashow za nje. I think that's where we can always capitalize on. Hapo ndio tuna head, by the way, tunakuja hivyo. So apart from on air, vitu za nje pia zitakuwa mob zaidi juu nimeona hawa watu kwa mobilize ni very very fast. Kwa mobilize tu kujeni tufanye mambo vile inafaa. But I just thank God that hiyo hand ya God imetuguza. Acha niwaambie, favor ya God ikikuguza, nobody can take that away from you. Yani kila kitu ni God. WaksTikiTaka is God. God alishatuwekea favor yake, hata kutuleta tu hivyo sisi watatu. I never thought I'd do a show with Bensu. I never thought I'd do a show with Ronixx the Don.
And I never thought I'd ever do a reggae show.
I know, right? But here, thank you.
Me, I thought I'd ever be on radio.
And here we are. Hiyo yote ni favor ya God. So doing all this together is really amazing and God listens. Acha niwaambie kitu moja. Nimwambia story yangu na Bensu, God listens. Like Mungu husikiza, Ronixx anajua pia kwenye ametoka. So say your prayer to God and he's always listening. So here we are. WaksTikiTaka Go chude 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 genje sasa tumeleta urache, tumemaliza kuongea kizungu mingi. Chude chude, huyu sijui ni babi ama ni umse, ni babi ama ni watu anajifanyanga fala, then saa zingine yeye ni babi.
Zi, mi si babi. Mi si babi.
I thought Ronixx ndio babi kwa hii show.
Zi. Zi, mi ni mtu wa streets mbaya.
Umse amejifanya ati venye akulagi, ati hata hajui wei ni nini, anajua tu motura.
Sasa nimesema,
Huyu msayo umesema tu siwezi explain, you have to go to a mutura person and see it and say wei.
si nimekuuliza wewe ni nini, umeniambia hujui. Hujui.
Enda tu ulize wei alafu akuletee. Ama ile my lord, alafu kuna
Okay, we hii si ile ya kupima
Haitwi wei.
mgeuzo.
mgeuzo najua.
Huu ni babi jo.
Mgeuzo najua.
Ah, waacha mambo yako.
Na bomu unajua bomu.
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Bomu unajua bomu.
Tunajua bomb. Dondero.
Dondero.
Unaishi wapi?
Kwa nyumba.
Oh.
Lessons learned.
Hii ilikuwa the hardest lesson yenye nimekam kulearn. I think nililearn 2023 hapo. That was around the time yenye nilianza kuhang out na Qtee. Ndio nikaanza ku get confidence ya kufanya vitu. I could never do things on my own. I was actually a dependent person. Hata kwa hizo show za reggae, I want to go and do under some people. Napata gig yangu lakini sasa siko confident enough hata kwenda kuichukua. But then una hang out na hawa wasee wanakwambia unaogopa. Mwambie hivi si atakumeza. Una get? I think nimelearn ku stand up for myself.
Wow.
Yeah.
Amazing.
I was always there for everyone else but not for myself. I mean, ukiangalia wajunia wangu wale ndio wanafanyaga mi narauka. Mi ukaniuliza singewahi amka, ningekuwa ati sina watoi mi na sasa naenda kutafuta. But then hiyo challenge ya these people need you to do something for them to grow up, that gave me the confidence.
Awesome. Hii keki ni bigi. You keki ni bigi. Wadau, that's the hardest lesson I've had to learn. On air, off air, keki ni bigi. Na God ametupatia hii space yote. So tuweza kuwa ni sounds ngapi za reggae ziko huku, ni show ngapi za reggae, ni nini ziko huku nje. Your space is your space. Your fans are your fans. What is meant for you, hakuna mtu atai kutolea. Ile kitu yenye God amekupatia, ile baraka yenye God amekuwekea, hakuna mtu atawahi chukua. Keki ni bigi, to learn to fanya mambo zako vile Ronixx amesema, fanya show yako, fanya mambo zako, acha concentrate na vitu zingine ziko outside. You're not competing with anyone. The only person you're competing with is the person on the mirror. Because even on air you'll always find people are fighting for space, people are competing, nini nini. Hata huku nje kwa life usiwahi compete na msee, try to work as a team and see how that goes. Wanasemaga ukitaka kwenda mbali enda peke yako, but ukitaka kwenda farthest, yani mbali sana, enda na mbogi uone mahali utafika. So always learn to let people be. Tunafanya show na Bensu, Bensu anafanya mambo yake, anashine kivyake, mimi nafanya mambo yangu, nashine kivyangu, Ronixx. Everyone is different in their own aspect. So hii keki ni bigi, tudishi pamoja and just know that you're the only competition in life. You can only be better tomorrow.
Man, I think kenye nimelearn kutoka kwa WaksTikiTaka, because when I joined in, ile kazi ngumu sana inakuwaga, ile job ngumu sana unaweza pewa ni upewe job ilikuwa ya mtu mwingine.
Kia nani?
Unaget? But kama umepata hiyo job haikuwa na mtu, inakuwaga rahisi kufanya. The hardest job inakuwaga sasa una come kujaza viatu za huyo msee, because guys out there have expectations, wako like sasa wanaanza kucompare wewe, huyu alikuwa hivi, sasa wewe lazima ukuwe hivi. You get? Because that's the audience for you.
Yeah.
That's Kenyans for you. So I think nilikuwa na time kidogo when I joined radio and I was like, am I even doing it better? Am I even close to the guy who was here before me? Am I giving it my best? But nikakuja nikajiuliza, ndio watu wote wameni entrust na hii microphone. What am I not doing? You have to believe in yourself. There's no one else who is gonna believe in you. You have to believe in yourself. Don't listen to how people there anakwambia uwezi, hautaweza. If you ask you to hear, alikuwa ananipigia story akiniambia she would go and mention to even some of my friends, kimwambia by the way, mi naona kama Bensu tunaweza fanya naye show reggae. But hao mabeste wangu pia wenye naamini mabeste wangu walikuwa wanambia au hawezi, ukweli uongo.
Hawezi.
You get?
Walikuwa wananiambia hawezi na mimi nawaambia huyu ndo nadai.
Yeah. Una get? So you have to believe in yourself, man. Don't let anyone put you down, all right? Na pia I think kitu kingine nimelearn, sikuwa mtu ma football sana. Mimi ni wale mafans wa Arsenali, lakini sikuwa na mimi ukiweza kuniambia history ya sijui 1962 Arsenali walifanya 19, Sikuwa najua hizo vitu zote, but now because now I have come to an audience where they're expecting something about football from me, I have to do my research.
You're learning. Yeah.
I have to know which game is playing, akina who I have to call, kina Kianda, I have to call Qtee, I have to call so and so, the sports ziko aje, nini nini and all that. So it's a journey, so and we are still learning either way.
Yeah, we're still learning.
That's what I've learned so far.
And just to add on what Bensu has said, I love the fact that you decided to be you. Yani Bensu ali decide, you know what? I'm Uncle Bensu. I'm going to do this show as Uncle Bensu. I'm here and look at you, bro. Look at you like 4 months down the line. I think you're doing an amazing job. Thanks for being you, yani. Unaget, eh? Facebook pale unasumbua mama. Unasumbua mama sana wewe.
Parting short message.
Parting short, I'd say thank you to everyone who's made it possible. WaksTikiTaka is going to be bigger and better. Thank you so much, the likes of Freddy, Fred Afune, Bosman, Kina Vini, Ateya, Jeridah, to my other colleagues out here, kina Qtee, na wale wase wote, yani wanafanyaga show inakuwa successful. We appreciate you. And to our fans, we won't disappoint you. We're going to make this be bigger and better, all right? I always tell these guys, not that Qtee cannot do the show, not that Ronixx cannot do the show, not that I cannot do the show, but we are stronger together, all right?
Yeah, I like that.
Yeah, man, Chude Genje.
No masana, what I'd say is about my bosses and Citizen is that they let you be. Yani kaa kuna kitu na appreciate na mali niko, yani mabosi wanakuacha ukue wewe. Hakuna ati gatekeeping, sijui nini, ati wako hapo micromanaging z. Go be you, go do the show, wamekuentrust, wanajua huyu msee akiwa kwa hiyo mic, najua mambo itakuwa fiti. I think that's the best thing I appreciate about Citizen and my bosses. And go be you, go fly, go soar. Yani enda tu ukue tu wewe, una get? That's something I appreciate. So to Fred Afune, Vincent Kimani, Vincent Ateya, by the way, ikifuatana hivyo unajua protocol, Jeridah Andayi, yani nyinyi wale wasee mazee, mnatusupportigi design ingine tu naambia tu bosi, ni aje wewe unaonaje hapa? Ni wapi kuna open door policy? Wewe ulisikia wapi kuna open, huko kuna open door policy? You go share your ideas with your bosses and they support you 100. Whether it's a crazy idea, whether it's a what idea, wanakuambia okay, tuanguke nayo tuone vile itakuwa. Mafans wetu hatungekuwa mboka kasi nyinyi. Hiyo nao ni 100%, yani una get. At the end of the day, the fans, you're also our bosses. We appreciate you, the messages, matext, manini pale mtandaoni, nyi hutupatia tu nguvu. Hata ile time unasikia nguvu imeisha, nyi hutupatia nguvu mazee. Saja, Saja ndio kila kitu. And as I keep saying, parting shot, whatever is meant for you. Ronixx anajua nikisema hii kitu anajua anasema nini. Whatever is meant for you, no one can ever take that away from you. No human being will ever take that away from you. So trust in Saja. Ja is real. Au sio? Kabisa bro.
Mi sina mambo mob ya kusema. Most of the bosses hata siwajui. Thank God.
Yeah.
By the way, before amalize, nakumbuka kuna siku Fred Afune aliingia kwa studio, huwa akauliza, huyu boy ni nani?
Kugwaya. Akaniuliza huyu boy na tukamwambia ndio bazenga.
Huyu boy ni nani?
We ngori. But all in all, nasema thank God siwajui because sometimes you get to meet your bosses in a very bad environment ama encounter. So I'm hoping hiyo time yenye nitakuja kwa meet itakuwa very good one. Maybe hata itakuwa kibash hapo tuna throw ya kampuni for good work.
Yeah, man.
So we give thanks for everyone for giving us this chance. Give thanks to our fans. Mi hawakunipea hard time, by the way.
I know.
Unajua venye Bensu hapo alikuwa anaambia, oh, tuombe.
Yeah. Wewe alikuwa na
Oh.
Alikuwa ananiambia tupeleke nywele ya Almighty.
hata
Mi Almighty alikuwa amenikava mbaya. Mi hawakunipea banta kibao, walikuja tu wakaniambia, "Hey, Roro iko sawa, unaipiga."
Walikuwa accept.
I thank God nimeget space yenye naweza cheza kenye nataka.
Wow.
Na get kucheza mziki yenyewe, siwezi enda nicheze kwa club ama kwa mixtape, naweza kam kwa radio niicheze leo. Tukae chini tu explain msikilizaji hiyo mziki inasema hivi and it becomes a favorite.
Wow.
Yeah.
Hey, that's my DJ, guys. That's my DJ. No mapana.
DJ.
Now, kufunga hii video. Unajua mnanio ile challenge yangu.
Dance ya Poloni.
Sare hizo, mi hata sijui inaendaje.
Ay, ile ya dance.
Dance ya Poloni.
Nigee ni chape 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 nisetie ni shande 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 Mapikin vakalale anguka nayo twende down niche down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na kam esa only fan mindo recording hizo videsa dema uru lakini ni peng makutesa Don Julio ananyonyanga bila chesa namba uno mini mzinga na ningam nikikama tu.
Radio Citizen.
Radio number